Tunaanza taarifa zetu ambapo wabunge wa mrengo wa Jubilee wamemshutumu seneta Bungoma Moses Wetangula kwa kile walichokitaja kama kubuni na kueneza uvumi kwamba kuna njama ya kutaka kumuua. Kwa upande wake, Wetangula amepuuzilia mbali semi za wanasiasa hao akisema kwamba zimepitwa na wakati pamoja na kuzitaja kama semi za siasa duni.
Wakiongozwa na kiongozi wa idadi ya wengi katika bunge la taifa Aden Duale, wabunge hao wa mrengo wa Jubilee wamemshutumu seneta Moses Wetangula kwa kile walichokitaja kuwa uvumi na uenezaji wa taarifa ambazo hazina ukweli wowote, na wanasisitiza kwamba hakuna tukio lolote lililotokea la Wetangula kumiminiwa risasi usiku wa Alhamisi wiki hii. Viongozi hao wamedai kwamba ni njama tu ya mrengo wa upinzani kutafuta njia za kutia siasa kwenye ajenda za serikali ili kuhujumu maendeleo humo nchini.
Ni propaganda, tunaikemea kabisa na tutasimama kidete kama wanasiasa wa upande wa Jubilee kutetea serikali yetu, kutetea hata kaunti zetu, kutetea usalama wa kitaifa na kutetea mwananchi wa kawaida.
Tell him the owner of that advert banner is looking for you. He has hit a banner. Nobody is eliminating an opposition. How many times even you do you hit a banner or a road furniture? Many times. So this is cheap politics. This is falsehood. This is people who are idle.
Nyumbani kwake Wetangula alasiri ya leo huko Bungoma, viongozi wa ngazi mbalimbali kutoka kaunti hiyo walikutana na kusema kwamba swala la Wetangula haliwezi kupuuzwa jinsi wanavyofanya wanamrengo wa Jubilee.
I don't want to engage in any unhelpful arguments with them. These are very junior politicians who don't seem to understand the weight of issues. These are excited young men who have been given positions they don't even deserve. So they get this excitement probably to please those who have lent them the opportunity to be where they are. They should know some of us have walked a long, rough path to be where we are. We are not picked from classrooms.
Seneta wa kaunti Machakos Johnson Muthama aidha amezungumzia swala hilo na kuwataka wanasiasa wa mrengo wa Jubilee kukoma kulifanyia mzaha swala la usalama.
Walikuwa wanalenga kumpika dereva mwenyewe ili gari iweze kuanguka, ndio ikianguka waliokuwa wanataka kummaliza Wetangula waende karibu na kuweza kumnyonga au kuweza kumpiga risasi.
Awali Wetangula alihutubia mkutano wa hadhara huko Trans Nzoia na kumlaumu inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo ambaye hadi sasa ameshikilia kwamba hakuna kisa chochote cha kufyatuliwa risasi kwa gari la seneta huyo. Wetangula amesema hatorudi nyuma na kwamba atazidi kuuliza maswali magumu kwa serikali ili kuikumbusha serikali majukumu yake. Frank Otieno, KTN Leo Jumamosi.